Cha msingi oa mwanamke ambaye yule unaona standard yangu kumlisha, si mke wetu Simba, tunamsubiria tumlishe.
Mnamsubiria mumlishe.
Haki ya Mungu Zanzibar, yani kwa tumemtayarishia urojo, tumemshia alikachori, tumemwekea katresi, tumemwekea na mkongo juu. Mbona fair play? Yani kwa kufunga Simba? Yaani mimi bora nifungwe na Singida, nifungwe na timu yoyote yani, sio kufungwa na Simba. Aibu. Kwanza mimi ndo kichefuchefu mwenyewe. Niliongea factor ambao kwa mechi ile ya Namungo, kwa mfumo ule kweli tusingetoboa. Hata kwa hii JKT tungecheza vile tusinge na popote na tusingeshinda. Lakini mfumo uliobadilika na jinsi wachezaji walivyogewa ruksa ya kujiachia jinsi wanavyocheza wenyewe. Mfano mdogo, umemwona Dube alipocheza leo?
Tofauti.
Dube leo anatokea pembeni. Yaani Dube ukimhitaji mwache atokee pembeni. Asili ya Dube imeonekana live na mwenyewe na relax. Lakini Dube ukimchukua ukimweka kati, yani Dube anacheza huko amenuna.
Kwa kuna wakati fulani kwamba mwalimu anachezesha watu ambao sema ala pake.
Si umeona kwa Okello? Okello bado hana furaha.
Ni sehemu sio ya kwake.
Mimi na wasiwasi na huo. Okello mimi na wasiwasi na hilo, hana furaha. Hata uwanjani ukimtazama ni mtu ambaye unamuona ana uchu wa kupiga magoli, lakini nafasi ile ambayo inakuwa ni ndogo. Inawezekana pale anagoa majukumu ya kuchezesha timu, lakini sio. Mimi nadhani Okello apelekwe kati, afu Dube aje pembeni, afu Pacome atoke pembeni, mnyama atoboi.
Nyama tu.
Nakwambia atoboi, kindumbwe ndumbwe tu. Tano, ile salamu ilikwambia mganga wao alipanda gari siti namba 7, kapanda boti siti namba 13. Maana yake ukiunganisha unakuta 20, igeuze toa 15 zimetoka ibakia 5, kala JKT. Ukichukua 5 na kula Simba, 10 siri yetu mbele ya ubingwa.
Labda leo mwalimu alifanya kitu gani mpaka mkapata 5G hiyo hapo?
Mimi nahisi kuna mtu nyuma kamshika sikio mwalimu.
Kivipi yani?
Oye, unakosea hapo, kuna baadhi ya watu sio kuacha hivyo na sio kuachesha kwenye mfumo huo. Umeelewa? Mpe mtu nafasi kwenye namba yake. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa hawaruhusiwi kucheza kwenye namba yao, inaonekana live. Dube tuna miaka mingapi tunalia? Lakini Dube leo imekuwa Dube soft. Yaani Dube soft, yule ambao hakumtegemea, ana relax, ana score, anapiga chinga, anaingiza cross ndani, watu wanapiga goli. Dube sio yule unamjua wewe. Sasa kesho sasa mchukue mweke kati tumlaumu.
Wanakwambia Dube ndo mwenye timu.
Nakwambia ukimweka kati Dube utamlaumu. Kama unavyoona leo Okello namba aliyowekwa huko. Hauwezi kumuona Okello anacheza mpira.
Kwambia Okello ni kama ashaanza kuwazoea viongozi.
Ah, no, sio hivyo.
Yanga kashayo na.
Hapana, mimi nakataa. Okello alivyokuja na tulivyomuona na namba aliochezeshwa na aliochezeshwa Yanga, vitu viwili tofauti.
Okay.
Yaani vitu hivi tofauti. Mtazame Dube kipindi anachokuja Yanga, namba alikuwa anachezeshwa namba 9 ya kati. Tuko na matokeo.
Hapana.
Dube wa leo sasa na wale. Eh? Dube wa leo sasa na wale. Yaani hawa yaani hii Yanga imepeleka salamu. Na salamu hii imetoka na hapa imeruka mpaka Dodoma. Na wao wametupa salamu Simba.
Mbona mnyama bwana naye kachukua ushindi wake mnono 0-0.
Simba hakuna kichomkosi. Simba leo kacheza Mourinho style.
Ni Mourinho style.
Ile Mourinho style. Yaani Dodoma wamepiga Mourinho style. Simba kashindwa kufungua mageti ya Mourinho style.
Lakini ukija kuangalia Simba walikuwa wanashambulia sana, ila kule nyuma kidogo Dodoma walikuwa
Haina faida, haina faida. Haina faida kwa wake wengi kujaza watoto, utawalisha vipi? Zaidi ya hapo utapata dhambi tu, kwa sababu utashindwa kuwalisha, nguo zitakuwa na vitobo, utatoboka, life itakuwa ngumu, mwisho wake Mungu naye atakutia dhambi. Cha msingi oa mwanamke ambaye yule unaona standard yangu kumlisha, si mke wetu Simba, tunamsubiria tumlishe.
mnamsubiria mumlishe.
Haki ya Mungu Zanzibar, yaani kwa tumemtayarishia urojo, tumemshia alikachori, tumemwekea katresi, tumemwekea na mkongo juu.
Lakini ukiangalia huyo mke unasema mke wenu ni kama kachangamka sasa hivi.
Kachangamka. Umeona Dodoma kule? Au hujaona Dodoma?
Uone kuna
Ndugu mwandishi, hebu kwa mkweli, hujaona Dodoma?
walikuwa na wasiwasi kama kuna vitu vilichimbwa kwenye goli mpaka wakaenda Clatous Chota Chama tulimuona akienda kuwafukua pale.
Hii salamu ya leo, salamu imetoka imeenda Msimbazi. Salamu hii imeenda kwa Bwana Manara. Hii ndio Yanga kaka.
Hizo salamu zimeenda sehemu mbili.
Sehemu zote mbili imeenda Msimbazi, imekwenda kwa Bwana Manara. Ndio maana tukamwambia blaza tuache kwanza, tuna jambo letu. Na jambo ndo tumeanza leo. Tumepiga 5 katika zile 20 ambao mganga waliomtoa kule Kongo Simba wamemleta hapa. Siti namba 7 alipanda kwenye basi.
Sisi namba 13 kwenye boti. Umesoma? Tukigeuza tunachukua 10, 5 wanachukua JKT, 5 wanakula Simba. Na amini usiamini, mtu yote anaobeti mechi ya Simba na Yanga aanzie goli 3 kwenda juu.
Lakini ya kuangalia mnyama pia anakwambia wao hawana shida ya ubingwa, ila wao wanachokitaka wamfunge tu Yanga. Unafikiri mtatoka kwa kirahisi?
Injinia kaingia huu mwaka wa 7, tumesema tushamfunga Simba mara 6. Bado mwaka huu wa 7 basi ya injinia. Kwa hiyo basi ya injinia tunaifanya kwa kumfunga Simba, hamna mwingine.
Sasa itakuwa rahisi? Kwa rahisi.
Mbona fair play? Yaani kwa kumfunga Simba? Yaani mimi bora nifungwe na Singida, nifungwe na timu yoyote yani, sio kufungwa na Simba. Aibu.
Ni aibu.
Wewe utafungwa na timu ambayo haijielewi?
Wewe unataka kufungwa na Simba.
Unafungwa na timu ya Mangungu? Unafungwa kwa ajili ya Makolo? Wewe mpira leo tu wa Dodoma umeona watoto wadogo wameamua kupaki basi, wameshindwa kufungua milango. Na wachezaji wote professional walikuwepo ndani.
Unaandika kuna unyunyu fulani ulipuliziwa pale kwenye goli.
Unyunyu wapi bwana? Kama ingekuwa uchawi upo kwenye mpira Nigeria singeenda huko. Au mama, kama unyunyu singechukua ganga wao Msumbiji walioleta ukapeleka Dodoma. Mbona Yanga tumekuwa serious? Tumekuwa serious kama tukitoka gap hii hapa, mechi hii ukishinda maana yake nini? Inakupa homework, inakupa nguvu, inakupa mwamko wa kwenda kwenye game nyingine kwa nguvu moja. Umeona? Umenisoma hiyo? Kwa nguvu moja. Sasa game kama hii unakuja unachemsha kwenye mfumo ambao Mourinho style umewekewa kidogo tu, umeshindwa kufungua milango. Kiukweli Simba wamechemsha. Na yaani wana Simba na viongozi wa Simba waambie washabiki wao mapema wanunue vidonge vya pressure, wakae kisaikolojia, afu sije katokea buba wakamng'ang'ania Mangungu.
Labda maana ukija kumwangalia mnyama mechi zake zote alizotoka huko nyuma ni kama vile anababua babua sana na amechangamka sana. Mechi hii ya Dodoma kakaziwa 0-0. Uone labda mwalimu kaficha kodi kuelekea mechi ya dabi?
Kaka, ukiona bundi amekuja kwenye baa lako, kwa sisi wa Afrika tunaamini huo ni uchawi, lakini wazungu bundi ni mdudu wa bahati. Kwa hiyo Simba limekaa kwenye paa lao pale Msimbazi, bundi kuliona walioni, sisi tukipita tunaliona kwenye kamera. Sio umenisoma? Yaani Simba alama hii ya leo ndio alama inayokuja Zanzibar.
Sio kwamba leo kaficha kodi kuelekea mchezo unaofuata.
Kaficha kodi, ufiche kodi kwa lile muda wote tu Dodoma amekaa nyuma, kuna kodi ya kuficha hapo?
Kodi kaficha.
Hakuna. Kustahili kama Simba kunahitaji ushindi, tena kunataka ushindi kama wa Yanga. Sema tu washambuliaji wao kina Mpanzu, yule ndugu yangu yule mtoto Oula, yani wale wote wacheza wa jukwaa.
Aura.
Wote watu wa jukwaa wale. Yani wale kama ni Sterling tumchukulie nani? Yani kama ni Sterling wa Kiamerika tumchukulie nani yani? Kwa zamani yani. Pele Sinsiakani. Lakini kiukweli yani washambuliaji wa Simba wengi wanacheza wa jukwaa. Mategemeo ya Chama sio yale. Umesoma eh? Ukimtoa Kibabage alikuwa anaingia mpaka ndani. Niambie huku ndani msaada alikuwa wa nani? Hakuna.
Yaani Selemani Mwalimu alikuwepo.
Finishing player hakuna. Kaka Tenge Selemani mwanafunzi hamna kitu leo kaka. Kagoma mwenyewe. Mimi katika viungo Tanzania ukiniambia kiungo yupi unamkubali? Kagoma sija kumkataa. Lakini mwenyewe katoka ulimi huu. Ulimi ndala. Kagoma huyu ulimi ndala. Alafu ndio kutana Pacome kama vile nakuaje.
Pacome alikuwa benchi leo.
Kaka na silaha zimekaa nje.
Pacome alikuwa kwa mashabiki.
Na Clement Mzize na Pacome. Watu wamekaa nje wanatazama game wasema hawa. Hawa tulieni tu. Yaani leo Dodoma Jiji wamenifurahisha kama Waarabu wale. Umeona style yao kwanza?
Kwanza umeona Depo kwanza.
Kaka yule Depo chana usiongelee kifaru kaka.
Kasukumwa na katia kichwa.
Kaka kile kifaru, wale ukisikia Depo kama wana Yanga wana kumbukumbu ya Feston Mayele alivyokuja. Na ndivyo Depo anavyoingia vile vile. Kila mechi goli.
Kila mechi lazima.
Ana goli 5. Kila mechi goli na ana goli ngapi? 5.
Unamuona wapi wewe?
Msimu ujao kama tutamka nayo ile. Msimu unaofuata hatupo nayo. Hatupo nayo. Sababu kuna watu wenye pesa Waarabu wanatazama watu kama wale kwa ajili ya kuiua East Africa. Kwa sababu ukanda wa COSAFA ndio ukanda sasa unakuja kwa hali ya juu kuwasumbua ukanda wa magharibi kisoka. Kwa hiyo kuna fitina inayo yote kutushusha sisi tuje chini au wabakia kwa juu, sisi tuendelee kuwa underdog. Na ndio maana ukakutana ile mechi ya Yanga kimataifa ambao sisi tumeshinda 3, kule wakacheza wenyewe Big G Big G, sisi tumetoka. Lakini tulitoka kwa ushindi. Ndio maana yake ndio hiyo. Lakini kwa huyu jamaa, huyu ndio mfungaji bora msimu huu. Amini hilo.
Nani Depo?
Huyo ndio mfungaji bora.
Unamuona?
Nishamuona kwa macho mawili.
Ya nyama.
Mimi mchezaji nikimuona tu naingia hewani nawaambia huyu mtu ili shetani. Mbona kwa ukwani nimewambia ili shetani mapema tu.
Dumbia nilikwambia hawa wote hawana msaada na timu mapema tu. Imetokea Real, ndio maana kaambia Blaza Manara kuwa na subira. Alafu kipindi unaropoka, tazama tupo kwenye mtihani gani? Tunakwenda kwenye dabi, wewe unaropoka. Why blaza?
Labda watu wengi walikuwa wanatizamia hizi mechi za mwisho kuelekea dabi, kwamba hizi mechi za mwisho zitatoa tafsiri ya dabi. Kwa wewe nyie kushinda goli 5, Simba kutoa suluhu, inakuonyesha picha gani kuelekea mchezo wa Machi 1?
Nimekwambia hivi, anaendelea kukwambia. Mechi hizi mbili zimeonyesha picha halisi itakayokuja mbele. Na kama kuna mshabiki wa Simba ana mioyo miwili au mitatu, yaani kuanzia leo kwanza ukiwauliza na kwamba mpira bidaa.
Bila bida.
Haki ya Mungu, mpira bidaa. Kwa sababu gani?
Inawezekana.
Ikiingia Ramadhani kuliko na watu ukiamba bwana umefunga, utasikia oh, mimi jioni ngalie Muislamu. Sasa Kwaresima na Ramadhani zimekutana pamoja, ndio leo hii. Kwaresima na Ramadhani zimekutana pamoja, kuna mtu kafungulia leo.
Pamoja. Kumbe kafungulia leo.
Watu wamefungulia leo.
Okay.
Hamna mshabiki wa Simba ndio kula iftari leo.
Kwa nini?
Wewe utafunga kwa hali kama ile?
Kwa nini usifunge?
Na kesho kutwa tuko ndio, yani haki ya Mungu. Hao tunawapiga kuanzia 3.
Visomo vitaanza.
Na sasa tushamaliza, mzee wetu wa Kipemba akasema ami waache waje.
Wao visomo
Sisi hatujawahi kudhalilika huku.
vimeanza.
Hiyo live nakwambia ndugu mtangazaji. Na utakuja kuniambia. Na nimekwambia nakupa ahadi kabisa. Kama atatufunga hawa, njoo na jezi nyekundu. Nitafuata kwa dakika moja nizimie.
Yaani kama mkifungwa.
Hata dakika moja nitazimia. Nitavaa hivyo kibishibishi nitazimia.
Maneno hayo.
Wallahi nakwambia njoo, haina maneno. Tushamaliza. Na goli zinaanzia 3. Amini hilo.
Hiyo tunahifadhi hiyo.
Hifadhi na utakuja kuniambia. Na nitakwambia dua ulipiti tena.
Siku sio nyingi.
Nitafute. Nini?
Siku sio nyingi.
Kaka, mnyama kama kitoboa mechi, njoo na jezi nitavaa hata dakika moja nizimie poa. Hawatoboi, tunaanzia goli 3. Amini usiamini, tushamaliza.
Neno la mwisho wa kumwambia Mangungu.
Na ni Mangungu.
La kumshauri.
Hapo ni Mangungu ni kuombea dua tu mzee Mangungu. Mimi kijana wako bwana, kichefuchefu. Nipo live size. Dua yangu kubwa na kuombea wewe. Hawa ni wana Simba. Hawaeleweki hao. Hadi ukiona mchana kachumbari, ukiona usiku samaki, ugali unawatafuna. Sasa isije kukurudia wewe kaka.
Okay.
Na ujitayarishe na maneno kwa wajibu, kwa sababu tukikupigeni nyingi tu utasikia Mangungu katoa siri.
Du.
Mangungu katumwa.
Jasusi.
Mangungu jasusi. Huyu hadi kila kitu atamsingizia Mangungu. Wanamsahau tena again. Naye yupo kwenye kamati ya bodi, au sio? Ila bodi anachama kwa sababu mweusi kama mkaa Mangungu kama mimi ndio anamsingizia kila kitu. Inshallah. Ila kikubwa tu tukutane Zanzibar. Guantanamo.
Kikubwa tukutane Zanzibar.
Tukutane Zanzibar Guantanamo. Huko mnyama atoboi. Na ndio maana mechi waling'ang'aniaje kwa Mkapa.
Sawa sawa.
Kwa Mkapa kuna Korani jamani. Kishki anapiga Korani pa tarehe 1. Si umeelewa mzee? Sasa tuwezi kuchezea pale. Na sisi mechi zetu zote tumechezea Zanzibar. Kwa hiyo kuomba game iende pale Zanzibar, hatusamee tu wana Yanga wote. Lakini ni muhimu kwenda kuchezewa kule kwa sababu tunataka kumkafini mtu kabla Ramadhani haijaisha.
Bwana, tusubirie siku na wakati.
Guantanamo. Hiyo Guantanamo.
Shukrani sana.
Atoboi, awaruki, awatoboi.
Shukrani sana.
Yaani Mangungu pole blaza. Ila nimemaliza hiyo baba.
Shukrani sana.
Nashukuru mzee. Guantanamo atoboi. Na tunaanzia goli hizi
Tatu.
goli 3. Anayebeti anzia goli 3 kwenda juu.